Annisaa TV.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Annisaa TV, ikiwa tumewasili katika kaunti ya Lamu, eneo la Moa. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo mama yetu mpenda kheri Ummul Khair ambaye amefanya miradi tofauti tofauti kusaidia watu, na kama unavyoona nyuma yangu kuna madrasa hapa,
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Baada ya mwezi moja akanipigia simu, akanitumia mabati. Baada ya mwezi moja akatutumia pesa, tukaanza kuchomelea madrasa. Baada ya mwaka moja wakaongeza rumu ya pili block. Mola amjazie khairi, na insha Allahu taala haya iwe ni sababu ya kumuingiza yeye katika Jannatul A'la pamoja na wazazi wake.
Huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ila nasi kafatan, kwa watu wote.
Kwa hivyo saa hii alhamdulillah madrasa imeendelea na uko na fasli 5 pamoja na raudha iko fasli 6 na ina wanafunzi 253. Hata mwezi huu pia kuna wanafunzi wajiunga, hatujawaorodhesha. Kwa hivyo tunakuambia majaza yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wale ambaye kwamba mmeshirikiana pamoja.
na pia tunao msikiti ambao umeasisiwa na mama yetu ambaye ndiye anayeongoza shughuli nzima hii ya kutafuta mswada kuhakikisha kwamba ndugu zetu pia nao wanafurahika, ndugu zetu pia nao wanapata mahali pa kuabudu, ndugu zetu nao pia wanapata mahali pa kutafutia elimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya. Qala rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya.
Kala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aibba linasi, wapendee watu, ma tuhibbu linafsika, kile anachopendelea nafsi yako.
Na hali yetu nafikiri mnaona mazingira tulionao. Mwenye macho haambiwi angalia, mwaona nanyi pia, haitaki kuelezwa sana.
Kwa hivyo tuungane na mama yetu mpenda kheri, mama yetu Ummul Khair, tuhakikishe ya kwamba vijana na wazee pia katika maeneo tofauti hapa nchini wanaweza kupata fursa ya kujifunza.
Kama nilivyokuwa tumetoka katika vitongoji tofauti tofauti, wakinambia sisi hata kijiko twataka, hata kikombe kilichotumika tutakitukua, hata nguo tuko tayari. Subhanallah, hata bershiti wewe waliona lishakwisha, mwenzako walitamani. Kijiko akiona hakifai, mwenzako auliza atakipata lini. Kwa hivyo tumejitolea kwa yoyote, sisi tuko tayari kupokea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tukiweke tukilete mpaka hapa. Chakula jamani, lao twajua fadhila za mwenye kufungulisha, fadhila za mwenye kufutirisha, tungelikuwa tumedumu miezi mizima.
The situation here, as you can see, Ustadh has said there are many livelihood is livestock, of which it has been swept away by the drought. And if you look around here, you see most of them are women, because women and children are the ones that are affected most. Here we have pregnant women, we have breastfeeding mothers, and funny enough, these people, if you look at them, you might think that they are fasting. Their eyes will tell you.
They are very weak. They are not weak because they are not weak because that they are fasting. No. They are weak because they have nothing to put on the table.
Allah awape subra, na hakuna zito isipokuwa Allah baada ya zito amefanya wepesi. Kwa hivyo ikiwa kuna njaa basi Allah pia ataleta chakula. Kila kitu kinakuwa na mbadali wake. Ikiwa uzito kunakuwa wepesi, ikiwa kuna njaa Allah analeta chakula, ikiwa kuna jua Allah analeta mvua. Basi insha Allah biidhnillahi taala dua zenu insha Allah Allah atajalia min alfaizin. Na vile vile Annisaa Media twaregesha shukurani kwenu kwa kujitolea. Mumejitolea kimali, mumejitolea kihali kuja hapa ili tupate kusaidika na ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa hivyo sote sisi ni ndugu.
Shukran wa jazakumullahu khair. Mimi jina langu ni Ali Sheikh kutoka Annisaa Media.
Chochote sisi twakipokea na twakipigia magoti kwa sababu ya Allah. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu.
Unatazama Annisaa TV.